Sisi tutakemea dhambi. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe ni Mkristo, wewe ni mshirika wa Faith Pentecost, lakini ukifika kwa nyumba unagonga mke wako kuliko hizi drums. Alafu aposta anaita viongozi na wewe hauna haya. Hauna haya, unaingia kwa viongozi. Acha kuchafua jina letu. Ukianza kuongelesha mke wako unaongea matopi kama nani? Hata kuna chokora wanakuaga na discipline. We maneno anatoka kwa kinywa chako sijue ni ya shetani wa aina gani. Maana hata shetani anamzidi hayo maneno. Unaongelesha mke wako ni takataka, ni nini nini, halafu kesho unakuja inua Yesu, inua. Tunainua Yesu. Kwa mtu mmoja haiwezi tokea maji safi na maji mbaya. Kama wewe ni wa matusi, enda kwa kikundi ya watu wanatukana. Kama wewe ni Mkristo, simama vizuri. Bwana asifiwe. Najua mmenichukia. Haleluya. Wengine wakifundishwa kanisani, unajua pastor fulani, unajua Pastor Jean de Dieu wakati alikuwa anafundisha, unajua ni mimi alikuwa anaongelelea. Nani amekwambia? Kuna mtu ametajwa. Unapeana ripoti umehubiriwa ni wewe kanisa lote. Kwa sababu watu wamezoeshwa kutokukemewa na kuambiwa makosa. Sasa ukitaja hiyo kitu na huyo mtu anajua alikifanya, anajua ni wewe, ni yeye umeongea na si yeye, ulikuwa unarekebisha kanisa la Mungu. Uganda siku moja kuna mchungaji rafiki yangu, nikimalizia acha nifunge kitabu. Hapo mtasoma Eli Samueli wa kwanza 2:22-24. Andika. Bwana asifiwe. Sasa huyo mchungaji rafiki yangu alikuwa amenialika kwake mkutano wa siku 3. Sasa wakati nisimama kwa madhabahu, Mungu akaniambia niongee kuhusu dhambi. Niliongea dhambi, nikaongea dhambi siku ya kwanza, na ya pili nikaongea dhambi. Akaniita kwa ofisi, akaniambia, Pastor, nimekuita ili tufanye kazi ya Mungu na tupate kitu. Sasa ukiongelea dhambi, hawa watu hawatatoa. Nataka nilipe radio, nataka huu tulipe na kwangu, alafu nawe pia upate fare yako. Nikamwambia mchungaji, pole sana, lakini kabla mimi niombewe kuwa pastor, nilichaguliwa kama nabii, na kazi ya nabii ni kuelimisha, kurekebisha. Wakati nimesimama kwa madhabahu, Mungu ameniambia nirekebishe. Sasa kabla uniite kwa ofisi, ungeita Mungu ambaye amenichagua. Amen.
Amen.
Siku moja